Betina. Betina.
Bengo.
Machozi yote ya nini? Kuna kilio hapa? Ha?
Hapana. Unajua yule mkaka ambaye nimekutambulisha jana alikuwa mpenzi wangu.
Ndio.
Nimemfumania na mwanamke mwingine.
Yaani mimi nilikuwa najua kuna msiba. Kumbe unaniletea tu taarifa tofauti. Lakini Betina, wewe nilikwambiaje siku ile? Nilikuuliza unachokiongea au unachokifanya unakielewa?
Mimi sikukuelewa.
Mimi yule mwanaume mimi namjua. Umeona? Na hapa kijijini kwetu hamna sehemu jua. Nakuja kushangaa miezi mitatu. Ile ushaniletea watu wa maajabu ajabu. Angalia sasa. Unaniletea uchuro hapa nyumbani hapa machozi ya nini? Ina maana unataka kuniambia kwamba hapa karibuni hapa kuna mtu atakufa hapa nyumbani hapa. Kwa hayo machozi yako hayo. Na nishaomba hiyo tabia yenu mimi ishanichosha. Yaani tafadhali na mimi mnipe likizo jamani, hizi kesi zenu mimi sizitaki. Ile nyumba yangu mahakama hii nyumba hii. Mahakama gani hii? Yaani na mimi mnipumzishe jamani, niende likizo. Hizo kesi zenu sizitaki. Hey, jamani. Kwanza niambie. Nilichokutuma umefanikisha au? Haya. Afata siku nyingine mwe, yani mnavyozidi kukua ndo akili inazidi kushuka chini. Yaani mwe mnaangalia vitu vya kufanya, sio mnaniletea mambo ya ajabu ajabu. Yaani mtu anashindwa kufanya vitu vya maana, akalie mambo yenu.
Seti nimetumwa bwana, kuna msikiliza mtu.
Bwana mtoto nini tena? Bwana. Usitaki kunichanganya kichwani.
Sikia sasa nikwambie. Plani niliyopanga ile siku nilifanya makosa.
Nakuomba urudie, unasemaje?
Nimekwambia ile plani niliyopanga ile naye.
Niachane na nani? Kama unajua nini? Niachane na nani?
Naona msichana wako.
Sawa. Nimekuelewa. Sasa mimi kwa taarifa yangu na ya kwako nakupa wewe. Bora mimi sikutaki kwenye maisha yangu, kama ni mishi umefanya, kama ni mpango umefanya, na wewe sikutaki.
Eti Unitaki?
Toka mbele yangu mimi pita. Pita hivi.
Nakwambia hivi sitokuacha, nitaendelea kuwa na wewe milele na milele.
Vipi mbona bora? Mimi na vyangu vinavyonitosha, kiatu chako mimi kwangu hakinipendezi au hakinenei, yani bora toka mbele yangu kwanza.
Nani?
Mbona nikamata mkono kama nani? Hivi unawezaje kushika mkono wangu? Nakuuliza unawezaje?
Kwani mimi si mpenzi wako?
Mpenzi wangu? Toka lini? Nakwambia tena ukome. Unasikia? Mimi sio mpenzi wako.
Hivi wewe umesahau kuwa mimi ni nani kwako? Afu leo wewe ndo kunitolea kauli kama hizi?
Yaani wewe kazi yako tu ni kuvuruga maisha ya watu. Ushaniharibia maisha tayari, sasa umeshanivuruga yani sijui yani kupendana na wewe niliteleza yani.
Bella, punguza hasira, umepatwa na nini Bella?
Don't touch me. Unasikia? Unikome.
Si jamani, sikujua kama kana kitu. Wewe.
Ndio utajua sasa.
Hivi Betina, wewe ndo kuniambia tena maneno yote kama haya, mimi nakusikiliza kabisa.
Yaani sijui.
Huu ujinga wote umepewa nani ujasiri kama huu?
Yaani wewe sikuelewi. Hivi umezaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu? Eh? Yaani umeona mimi sina faida yoyote kwako, sawa?
Jaribu kunielewa basi.
Sawa, umeona kwamba mimi sina faida yoyote kwako. Sasa nenda kwa yule malaya wako ule, ndo atakusaidia.
Mimi yule sina shida naye yule.
Mtajiju tena ukome. Usirudie tena kushika mkono wangu. Ndio nakwambia usirudie tena kushika mkono wangu.
Nakuheshimu kwa nakupenda. Pengine hapa natumaini ningekuwa mtu mwingine. Yaani mimi na yeye ningekula sahani moja deka hii hii.
Usije tena kurudia kushika mkono wangu.
Kwani nisikia wewe wakati mimi nakupenda wewe.
Kama umeshindana na wale malaya wako, mtajiju. Acha mkono wangu. Don't touch me. Nakwambia ukoma.
Acha wewe unanichekesha. Alafu mlipotoka mlimfuata yule jamaa au?
Nilimfuatilia sana.
Ah, alafu yuko wapi?
Mimi niliwaacha nikaenda nyumbani.
Mimi hapo nakwambia ukweli.
Chiko. Na wewe kweli.
Sasa hizi brother.
Shikamoo mjomba.
Bwana. Mimi nawaona.
Ndio tu kabisa. Labda tungemjulisha sio tukawa tunafanya vitu tu.
Hodi hapo.
Karibu.
Sasa hizi jirani.
Sawa.
Kwema. Dada huyu sijui mjomba wako sijui ni nani, nimemuokota kwa anagombana na watoto wa kiume. Kwa hiyo nikaona ni mtoto wa jirani na namjua, nikaona nimlete asije karibiwa kule ama wakampiga akafanyiwa kitu kibaya kama jirani. Nikaona nimchukue nimlete.
Betina. Tena mpaka tufikishane mbele ya watu Betina. Huku kwenu kote kufuata nini? Betina. Si ungenisikiliza kwanza? Kwa nini umetoka hivi yani bila kunijulisha? Alafu unatoka tu wewe tu yani Betina. Betina. Wewe. Betina. Betina, mpaka tufikishane mbele za watu hivi. Eh? Unavutafuta mpaka hapa kwenu. Betina, hiki ndio unanitakia Betina. Betina, kwa nini wewe? Betina, kwa nini umetoka mimi na wewe bila kumalizana?
Ha?
Kumalizana?
Unasema nini?
Mjomba mimi simuelewi. Kwani kila siku anatufuatilia? Yaani nini? Mabegi ya nini tena?
Mtajua.
Anko, mabegi tena?
Mtajua.
Hapo mbona mnajisumbua lakini? Eh?
Na nini?
Sasa mabegi ya nini twende wapi? Mabegi ya nini tena? Twende wapi?
Anko, unataka kutupeleka nyumbani kwetu?
Sasa sikilizeni. Si masomo mmemaliza? Eh? Sinaongea na nyinyi. Si mmeenda likizoni? Sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni. Leo ndo nataka niwape likizo. Afu hii leo hii na mimi mnipe likizo. Hizi si ni begi zenu. Na hiyo likizo mnaenda moja kwa moja kwa mama yenu. Kwa sababu mimi nimechoka. Yaani nyumba yangu mshaigeuza ni mahakama. Na nimechoka kupokea makesi yenu. Mnipe likizo hata siku moja na mimi.
Na mjomba, acha mambo ya kitoto bwana. Eh?
Yaani hapa hakuna cha discussion, hamna nini, no discussion, no answer. Hapa ni nyie nyumbani kwenu. Kwa mama yenu, kwa mama yenu mimi nimemaliza. Sitaki, sitaki, sitaki. Mimi nimechoka.
Anko, sisi hatutaki.
Kichwa changu kimechoka kupokea maswali. Nyumba yangu jana iliniambia baba mwenye nyumba, mimi nimechoka, hizi kesi nimechoka.
Kwani twende?
Kwa nini na yenyewe sipumzike?
Mimi najua nyumbani ndio hapa hapa. Alafu wewe unatupeleka wapi?
Anko, sisi tunabaki hapa.
Mnabaki hapa. Haya, nyanyuka.
Wewe.
Chukua begi yako. Na wewe chukua.
Haya, tunachukua mabegi.
Nimewaambia safari hii moja kwa moja kwa mama yenu.